E bwana, Mama Zuchu hapa aka Khadija Kopa mwenyewe ameweza kukinukisha tena hapa kwa sababu ni kama watu wanamuonea mtoto wake hivi, yani ni kama watu wanamnyanyasa mtoto wake huku yeye akiwa amekaa kimya tu. Amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ameamua aweze kujitokezea na aweze kumkingia mwanawe kifua. Yani kwa lugha nyingine tunaweza sema ameamua kujitokeza na ili aweze kumtetea mwanawe yale ambayo anapitia katika maeneo pale ya WCB na pia katika maeneo mengi ya mtandaoni hapa. E bwana, kuna kitu kimoja ambacho amekifanya huyu Khadija Kopa na nakwenda kukusimulia na kwenda kukuelezea kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Cha kufanya tu wewe subscribe na like, share pia kwa marafiki zako ili tuweze kwenda wote na ili tuweze kwenda sawa. Bwana, twende kwenye hoja yenyewe sasa. Huyu unajua kumekuwa na tetesi nyingi mtazamaji ya kuwa msanii Zuchu anachitiwa sana na Diamond Platnumz. Yani amekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz muda mrefu na Diamond Platnumz hataki kumuoa bali anamchezea chezea tu hadi kuna wakati alimuuliza utanioa, lakini hakujibu. Sasa habari zikawa ni nyingi sana sana mtazamaji, lakini baada ya kuulizwa mama yake Zuchu akasema kwamba mimi mahusiano yao siyajui, hawajawahi kuja kunielezea, lakini mimi ninachojua tu mwanangu bado anazidi kupambana. Hivyo ndo alivyojibu. Lakini pia mamake Diamond Platnumz ambaye ndo Mama Dangote anapoulizwa kuhusiana na swala la Zuchu, basi yeye anasema kwamba sisi hatujawahi kutoa mahari kwa kina Zuchu, kwa hivyo mimi najua tu ni mpenzi wake, lakini sijui kama ni mke wake. Sasa maneno yalikuwa ni mengi sana, huku mamake Zuchu amekaa kimya tu, ila kikweli yalikuwa yanamfikia fikia, lakini mpaka sasa naona ameweza kumfikia kikomo, ndio maana akaamua aweze kuyajibu mapigo haya. Sasa mtazamaji, swala ambalo limekuja kuibuka ni hili swala la juzi ambao kuna mwanamke fulani aliyekuwa akitembea na Diamond Platnumz ameweza kuvujisha picha na video nyingi za kuonyesha kwamba yeye waliweza kabisa kulala na Diamond Platnumz, na baada ya kulala na Diamond Platnumz akaweza kuvujisha kuna picha fulani na video fulani ambazo amezivujisha na zina ushahidi kamili, huku Diamond Platnumz akisema ni ukweli, lakini tuliachana. Sasa watu wakamkujia juu Zuchu wakamwambia kwamba yani unashitiwa lakini upo hapo hapo, kweli wewe ni king'ang'anizi. Hadi kuna muda ili jina king'ang'anizi lilitokana na Mange Kimambi, ndio aliweza kumpatia Zuchu akimuita king'ang'a, akiwa anang'ang'ania penzi, yani anamng'ang'ania Diamond Platnumz ili aweze kumuoa, sababu hadi studio pale huwa wanaongea sana hili jambo la Zuchu aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Na pia ni jambo hili hili ndio ambalo liliweza kumfanya Juma Lokole aweze kufutwa kazi pale vile Wasafi FM ama Wasafi Media ama Wasafi TV. Hii ni baada ya kuwa Juma Lokole ni mbea sana, alikuwa anaingilia sana mahusiano ya bosi wake. Yaani alikuwa anaingilia sana mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz hadi anayaweka kwenye media pale. Ndio maana mpaka sasa akaweza kufutwa kazi maeneo ya WCB TV pale ama Wasafi TV. Sasa hivi yupo nyumbani tu ametulia tulia. Sasa mambo haya yote kulingana na Zuchu na wanavyomchukulia, basi mamake alikuwa amekaa kimya, lakini sasa hivi ameamua kuingilia kati, na katika kuingilia kati ameamua kuwasha moto sana pale, na akasema mbona wanamdhulumu mwanangu kama ambavyo utadhani mimi nimekufa na wakati mimi nipo hai, mbona ateseke na mimi nipo hai, wasiendelee kumdhulumu mwanangu. Sasa hivi nimeamua kama ugomvi ugomvi, nitaunua ugomvi sababu ya mwanangu. Kama hawamtaki waseme aweze kuondoka, kama chochote pesa zozote wanazozihitaji pale Wasafi, mimi nitazitoa Na mtoto wangu atoke pale ili aweze kupata amani, wampe kila kitu chake, wampe akaunti zake zote ili aweze kutoka pale Wasafi na aendelee na mziki wake mahali kwengine. Bwana huyu ni mama Khadija Kopa ambao ni mamake Zuchu, ameweza kufunguka hapo. Kama mbwai iwe mbwai, ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Anasema kwamba pesa zote utakazohitaji yeye ataweza kuzitoa ili Zuchu wake aweze kuondoka pale akakae na amani katika mahali kwengine. Huyu mama anaongea hivi, sijui kama ana hela huyu, akiambiwa ni milioni 800 atatoa kweli? Lakini ndio hivyo bwana. Ni kama jambo hili limeweza kumkasirisha mpaka yeye mwenyewe anasema yeye mwenyewe alikuwa ameolewa, mke mume wake akafariki. Sasa hivi ametulia tu, hana stress zote, lakini akiona mwanawe Zuchu anapelekwa mbio mbio, basi hapo ndio mambo yanakuwa ni moto sana, na anakuja juu ili tu kumtetea mtoto wake ambaye anajulikana kama vile Zuhura almaarufu kama Zuchu. Ikumbuke huu ni mtoto wake, ukumbuke alikuwa wakiimba wote zile nyimbo zinaitwaje mtazamaji? Zina jina lake Taarabu. Wameimba wote taarabu kipindi cha nyuma huko. Usimwone Zuchu ni wajuzi juzi mtazamaji, yule Zuchu yule ana miaka kama 30 hivi, kwa hivyo usimwone eti ni mtoto. Yule alikuwa akiimba na mamake taarabu kipindi hicho cha enzi za nyuma. Lakini baada ya kuja kupatana, kuna tamasha fulani alienda kuimba vizuri, alienda kutumbuiza vizuri, ndio katika hilo tamasha akaweza kupatana na msanii Diamond Platnumz ambaye alimtunuku na wakaweza kufanya naye nyimbo, na mpaka sasa hivi nyota yake inazidi kung'ara. Ikumbuke pia mama yake Zuchu ambaye ndo Khadija Kopa ni mshikaji wa Diamond Platnumz, sababu wamewahi hata kuimba wote kipindi kile taarabu zinasikika sana. Sasa hivi taarabu kidogo zimepotea, lakini kuna kipindi taarabu zilikuwa zina hit. Sasa kipindi kile mtazamaji, taarabu zilikuwa zina hit, waliweza kuimba nyimbo moja inajulikana kama vile Nasema Na, ikiwa ni Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Khadija Kopa sasa hivi. Lakini naambua hakuna ushikaji kwenye ugomvi. Wanajua mkizenguana sasa ushikaji unawekwa kando. Sasa hivi mama Dangote na Diamond Platnumz wake watakwenda kupambana dhidi ya Zuchu na Khadija Kopa. Sijui una kipi cha kucomment mtazamaji, kama una chochote cha kucomment kuhusiana na Khadija Kopa, kama unachokiona kitendo ambacho amekifanya Khadija Kopa ni sahihi, basi zidi kunikomentia pale, ama kama unasema amezengua hapa, basi pia zidi kunikomentia katika comment section ya Umbea Media TV.